Mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Ziko hatua tano za kujua mapenzi ya Mungu. Ili tujue kutaka kwa Mungu, lazima hatua ya kwanza ni mtu aombe. Kuomba. Unapoomba, Mungu anaongoza nafsi yako, mwili wako na roho yako kwenye mapenzi yake. Mwanadamu alipata punguko au tuliweza kuwa affected, kudhurika baada ya uasi. Ndio maana Warumi sura ya 3 mstari wa 23 anasema hivi, kwa maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kule kupungua, Adamu alipungua sana katika maeneo. Kumbuka, kabla Adamu hajaasi, hata Mungu alimwamini akampa wanyama waite majina. Na alivyowaita Adamu majina, Mungu akaridhika. Akasema, naam, umefanya vizuri. Mungu akurudia, akajua ulivyoita ndio vile vile. Sasa baada ya uasi, mwanadamu tumepungua katika kufuata mapenzi ya Mungu, kutaka kwa Mungu baada ya kuasi kwenye bustani ya Eden. Kwa tunapoomba, Mungu anaongoza nia zetu, anaongoza nafsi zetu, anaongoza roho zetu, anaongoza akili yako, anaongoza dhamiri yako ili iweze kutii na kufanya mapenzi yake. Tunasoma Luka 6 mstari wa 12, Yesu aliondoka asubuhi kwenda kuomba, akakesha huko, na alipoamka asubuhi sasa akaanza kutafuta mitume. Kwa tunapoomba, cha kwanza ni kwamba Mungu atuongoze ili tusimtende dhambi. Mungu akuongoze ili usimtende dhambi. Kama ni kuchagua mchumba, kwamba Mungu akuongoze usikosee. Kama ni kuanza biashara, kama ni kupanga mipango wewe na mke wako, cha kwanza kabisa, kwa sababu tulipata short baada ya kuasi, basi hatuna budi cha kwanza kabisa kumwomba Mungu. Bwana anataka nini? Kwa mfano vijana, lazima ujue kwamba pasipo maombi ni kwamba utaenda kama kipofu. Pasipo maombi ni kwamba utafanya ambalo litamhuzunisha Mungu. Ndio maana hatua ya kwanza kabisa lazima uombe ili Mungu aweze kukuongoza. Ukisoma Yohana 16 mstari wa 24, Yesu aliwashangaa sana mitume, akasema hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu, ombeni ninyi nanyi mtapata furaha yenu iwe timilifu. Tuelewe kuwa katika kila neno kuna upinzani mkubwa. Kila maeneo unayopanga kufanya, kila mipango unayoipanga kufanya, kuna upinzani mkubwa. Ndio maana Wafilipi 4 mstari wa 6 Mungu anasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Neno, msijisumbue kwa neno lolote. Nataka kuzungumza hapa neno. Neno ni kitu halisi. Neno ni kitu hai. Mungu aliumba dunia kwa neno. Tukiona maji ni neno la Mungu. Tukiona miti ni neno la Mungu. Tukiona wanyama ni neno la Mungu. Tukiona mawingu, anga, samaki, ardhi, hewa, nyota, mwezi, jua ni neno la Mungu. Hapa Mungu anasema msijisumbue kwa neno lolote. Mipango ni neno. Sasa unapofanya vitu bila kuomba, maana yake unajiamini, na huko ndio Mungu anasema kwamba usisitegemee akili zako mwenyewe. Mungu hajasema msizitumie, amesema zitumieni akili pasavyo. Akili imeandikwa mara 156, 59 katika Biblia. Maana yake tumia akili, lakini usizitegemee. Maana akili ina limit, akili ina mwisho, ina mipaka. Kwa hiyo usipoomba, maana yake unajiamini. Kwa hiyo neno ni kitu. Kwa hiyo Mungu anatuonya na kutuasa kwamba usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno unalotaka kufanya, katika kila mipango unayotaka kufanya, maana maneno, mipango ni maneno.
Kwa hiyo nachotaka kusii, hatua ya kwanza lazima uombe ili uweze Mungu kuongoza maisha yako na katika yote unayopanga. Kwa kijana, usikurupuke, maana kuna mapenzi yetu kweli na kuna mapenzi ya Mungu. Sasa hatua ya pili ya kujua mapenzi ya Mungu katika lolote unalotaka kulifanya ili ufanikiwe, ili Mungu asihuzunike kwa ajili yako, lazima uangalie neno linasema nini katika hiyo mipango, katika hilo jambo lako, ili Mungu afurahi. Kumbuka, mapenzi ya Mungu ni kumfanya Mungu afurahi, sio Mungu ahuzunike, Mungu ajute kwa kukuumba wewe. Kumbuka uliumbwa kwa makusudi ya Mungu. Kumbuka uliumbwa kupitia njia ya Mungu. Kwa hiyo hatua ya pili, lazima uangalie kwamba neno la Mungu katika hii mipango inayopanga. Kama unapanga kuoa, mfano vijana, Biblia inasema nini kuhusu kuoa? Kwamba je, unaenda tu na kuchukua? Hebu tusome Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 3. Neno la Mungu linasema hivi, ungesoma hapo Matilda.
Mwanzo
sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Okay, naangalia hapa. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza Mpaka wa 3.
mpaka wa 3.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Amen. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za binadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akahuzunika sana na akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa maana yeye naye ni nyama. Kwa kijana, unapopanga kuoa au mtu yeyote unayepanga kufanya biashara yoyote, kwanza uliza mapenzi ya Mungu katika neno la Mungu linasema nini, kwa sababu katika Biblia zipo ahadi za Mungu 32,000. Kwa hiyo ipo mistari ya kijana kuoa, kuolewa, ipo biashara, iko maisha, iko Biblia haijaacha chochote wanandoa. Biblia haijaacha kitu. Kwa hiyo lazima uangalie hapa, wana wa binadamu, wana wa kanisani watakatifu waliondoka kwenda kuoana na wapagani, wakajitwalia wake wote waliotaka, wakaolewa, wakaoza. Mungu akakasirika. Kumbuka wakati Adamu amemwasi Mungu, bado tulikuwa na uwezo wa kuishi miaka 969. Mwanadamu wa kwanza kuishi. Lakini tena kuna kukasirishwa kwa pili hapa. Bado tumemkasirisha Mungu katika kuasi katika bustani ya Eden. Bado tena hapa Mwanzo sura ya 6 mwanadamu anakuja kufanya kitu cha ajabu. Mungu aliwakataza msichangamane, maana watawapotosha. Wakaenda wakajitwalia wake waliowataka. Mungu akakasirika akasema, sitashindana na mwanadamu, ataishi miaka 120. Tulikuwa tunaishi miaka 969. Sasa fikiria mapenzi ya mwanadamu hayo yalivyo na hasara. Ndio maana Mungu akikubadilishia kitu, jua kwamba ana makusudi ili wewe ufike mahali pazuri. Mtoto unayempenda hawezi kuwa anaomba chochote tu nampa. Huyo hatakuwa Mungu. Sasa kama Mungu atakuwa anatupa chochote tunachokitaka kwa muda wote, saa yote, basi hatakuwa Mungu. Mungu anatupa vitu kulingana na mapenzi yake kwa kututakia heri, maana mawazo yake ni mazuri mara zote kwetu. Sasa papa wanadamu wakajitwalia wake waliowataka. Sasa angalia, grafu ikapungua maisha ya kuishi. Kwa hiyo kijana, unapoamua kuchukua uamuzi huo, wa kuweza kuoana na mataifa. Nafundishaga hatua 6 za kujua mapenzi ya Mungu, kwamba yupi hatua 10 za kujua yupi mchumba wako. Cha kwanza, lazima uchague mtu mwenye imani moja. Sasa hilo sio somo langu kwa sasa, na kuingilia tu kwamba hapa naingia kwa sababu wana wa Mungu waliwatamani wana wa mataifa. Unapasa unapofanya maamuzi ya kuoa au kuolewa uchague mtu wa imani moja tena sahihi. Kumbukumbu la Torati sura 7 mstari wa 1 mpaka wa 7. Mungu anasema hivi: Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapowang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mugirigashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Muhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo waondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwa hurumia, wala usioane nao. Naendelea hapo mstari wa 3. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza kabisa. Mstari wa 5. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe utaifa katikati ya Bwana Mungu wako. Mpaka ule mstari wa 7. Kwa Mungu hapa anakataa na anazidi kusisitiza, unapofanya kitu lazima kilingane na God's instructions. Watakatifu, kuna dhambi tunazofanya tunaita kithiolojia, tunasema omission. Omission ni agizo la Mungu ambalo ameagiza liende hivi. Kama hutoi, kama Mungu amesema toeni, wewe hutoi, tunaita kwamba ndio yale mambo tutakayohukumiwa. Unapunguza, una omit, unapunguza, hutii neno la Mungu kama linavyosema. Hawa wa mataifa, mtu asiyeokoka, mtu wa kawaida, dhambi anazozifanya yeye anaitwa muasi, anaitwa commission. Yaani yeye ni mtu wa dhambi tu, ni muasi, anaenda kinyume. Mungu akisema toeni, yeye atoi. Sasa wewe kutokutii maagizo ya Mungu, unaomiti, unaomisha, unaingia kwenye kipengele cha uasi, kutokutii maagizo ya Mungu. Kwa Mungu akasema kwamba mkioana na hao watu wasionicha mimi, ni kwamba siku zenu zitapungua. Ndio maana pia katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 14 mpaka 18, kujua mapenzi ya Mungu, Mungu amekataza kabisa kabisa. Naomba nisomee hapo Matilda.
Wakorintho,
Wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 18.
nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 18. Imeandikwa, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wa Mungu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Amen.
Kwa hiyo hapa Mungu amekataza kabisa. Ni nuru na giza havipatani, kitu la kimoja lazima kitawale. Mungu ametukataza kabisa. Vijana mnaosikia, ndio majuto, ndio hizi ambazo tuna cancel ndoa kila siku, kwa sababu ni nuru na giza zimechanganya. Usipoomba, tuanze na ile ya kwanza. Usipoomba ni kwamba utachukua hata ubavu ambao sio kwako. Unasumbuliwa, kumbe ni ubavu wa ngiri umeuchukua, au wa tembo au wa simba. Unasema yende kwa sababu ulienda mwenyewe. Kumbukeni kwamba ndoa baada Adamu kumlaumu Mungu, ametuachia sisi, akasema tupate kwa shida, tupate kwa jasho. Yaani kupata kwa jasho lazima uombe, usike kuomba. Usipoomba Mungu haingilii matakwa yako, haingilii mipango yako, haingilii mambo yako. Kwa usipomhusisha Mungu atakuacha uende mwenyewe. Lakini maagizo ya Mungu ndio haya: msifungiwe nila na pamoja na wasioamini kwa jinsi sivyo sawasawa. Kwa unapochukua mtu ambaye imani si sawasawa, ni kwamba kabisa lazima ujue kwamba conflict, matatizo, kugombana hakutaisha.
Lakini huyo mtu mchungaji si anaweza akabadilishwa?
Yesu alikufa na bado watu hawaokoki mpaka leo. Na damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya mwanadamu awaye yote. Kwa hiyo swali la kwamba kijana kwamba anaweza akachukua mtu yeyote atabadilika baada ya kuona yeye, sisi ni wanadamu wapungufu tu. Na kuna mambo hapo hapo kwamba atabadilika, hawezi kubadilika, maana uwezo anasema uwezo kumfanya kambale awe mweupe ni kitu kile kile, huenda anani. Kwa hiyo tunaambiaga vijana kwamba ni neno, agizo la Mungu ni hili, kwamba mimi nimesema hivi. Sasa Mungu hatuwezi kumquestion. Biblia huwa hatuiquestion kama katiba ya Tanzania au katiba yoyote ile, maana inaweza kubadilishwa kulingana na hali inavyokwenda. Lakini Mungu akisema kwamba no ni no. Alimwambia Adam, siku utakapokula matunda hakika utakufa. Nyoka akasema hakika utakufa. Hakika inayofanya kazi ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akisema hapana ni hapana, na tumeona consequences zilizotokea, malipizi yaliyotokea, watu waliooa watu, Mungu akapunguza umri. Naona tuna umri mdogo sana, umri 120 ndio umri wa kuishi. Sasa hivi imepungua mpaka 70 mpaka 80. Kwa maana yake tunavyozidi kuasi, dhambi inakula miaka ya wanadamu. Kwa hiyo hatua ya tatu ya kujua mapenzi ya Mungu, lipe jambo muda. Wagalatia 5 mstari wa 22.
Lipe jambo muda.
Uvumilivu hapo. Hiyo ni hatua ya kujua mapenzi ya Mungu. Umeshaomba, neno la Mungu limekuelekeza. Sasa katika mipango yako weka muda. Mungu alikuwa na muda wa kuumba. Jambo hili linaumbwa, anasimama. Wagalatia anasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo kukosa muda, kukosa subira kumewafanya watu wengi sana wasifanye mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba ulipofika wakati Yesu alizaliwa kwa wakati na muda. Mungu yuko kwenye muda. Mungu anatupaga kitu kwa muda. Wakolosai, hebu soma Wakolosai 3 mstari wa 15.
Naiangalia hapa Wakolosai 3 mstari wa 15. Imeandikwa hivi: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, iweni watu wa shukurani.
Amen. Kwa hiyo unapolipa jambo muda, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Unapokosa kitu amani, usikiendee. Kijana unapokutana na mwanamke, mwanamke binti unapokutana na kijana, amani inakosekana. Sasa amani hiyo Mungu kusema na wewe unapolipa jambo muda, hapo umeshaomba, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, umeshaona neno la Mungu linasemaje. Hatua ya tatu, tulia, lipe jambo muda. Unapolipa jambo muda, Mungu anazungumza na conscience yako, dhamiri yako, nafsi yako. Ndio hapa Wakolosai anasema kwamba Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu katika mambo yote unayoamua kuifanya. Kama unakosa amani na huyo mchumba, basi vuta subira, si wa kwako. Ukakosa amani na mipango unayoiendea safari, ukiamua kuipanga unaona kabisa umekosa amani, usiende, unalazimisha. Ndo wengi sana wamepata hasara kwa sababu Mungu alizungumza nao lakini hawakumwelewa. Ni mambo ya haraka haraka, hajaomba, hajajua neno la Mungu limesemaje. Ni mtu ambaye hataki subira, analiendea jambo afu unashangaa amepata hasara na hela amekopa basi benki, au anaanza kulia. Sasa wanapokuja hata kutafuta ushauri, nawaambiaga hivi, wewe ulipa masa kweli? Wengine napotokea kunamuuliza maswali, sasa ni kweli nilipoamua kufanya na safari nilikosa amani kabisa. Alipokuja kukopa hela nilikosa amani kabisa. Nikasema hapo ndio Mungu alikuwa anazungumza na wewe. Usisafiri, usichumbiwe na huyo mtu, usiende kuifanyia biashara. Ndio maana Mithali 13 mstari wa 11 anasema kwamba mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka haraka. Hapo haraka, kukosa subira, haraka kuoa, haraka kuolewa. Kwa nini usisubiri? Kama umetunzana muda wote huko mpaka unakuja kufika umri wa kubalehe na kuoa, umebaki muda kidogo tu, una haraka haraka zako, hutaki mipango, hutaki mambo, lazima utulie. Mungu huwa hazungumzi na mtu ambaye hawezi kutulia ili aweze kufata mapenzi yake. Atakuacha na utaumia. Ndio maana hata Mithali 20 mstari wa 25 anasema ni mtego mtu kusema kwa haraka, ni mtego. Tulia. Kwa hiyo lipe jambo muda ni hatua ya tatu. Hebu naomba nisomee Isaya 28 mstari wa 16. Tunapata sala nyingi sana.
Isaya 28
Mstari wa 16.
mstari wa 16. Isaya 28 mstari ule wa 16, ninasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminiye hatafanya haraka.
Amen. Mwamini Mkristo hanamanga mambo ya haraka haraka, ni mtu wa kwenda kwanza kuangalia madhabahu inasema nini, kuhani wake anasema nini, Biblia inaelekeza nini. Anasema amwaminie Mungu hatafanya haraka. Mungu anaga haraka haraka kwa sababu hana miaka. Wenda miaka imeenda sana, na ukipanga mambo unataka aende kwenye muda wako, maana unakimbizana na miaka. Lakini unaweza kushangaa ukakimbizana haraka haraka ukapata hasara ya kuingia hasara ya hasara kubwa. Mungu anapozungumza na wewe, unapotulia, unapolipa jambo muda, mtu unapolipa jambo muda, Mungu anazungumza na wewe. Hata Isaya 49 mstari ule wa 17 anasema watoto wako wafanye haraka hao wakuharibuo. Yaani haraka haraka. Wana wa Israeli walianza kulalamika, kwa nini Mungu umetupiga? Anasema nyie mna haraka haraka, hamtulii niwaelekeze. Isaya 52 mstari wa 15 anasema maana hamtatoka kwa haraka. Haraka, Mungu ameonya kwenye haraka katika mipango yetu. Haraka zimesababisha hasara nyingi zimetokea. Haraka zimesababisha mambo mengi yameharibika. Haraka zimesababisha mambo mengi kuoza. Kwa hiyo hatua ya tatu ni kulipa jambo muda. Luka 9 mstari wa 11.
Nisome Luka 9 mstari ule wa 11, neno la Bwana linasema hivi: hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yenu tunayakung'uta juu yenu, lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Huzuni kwa miji isiyotubu. Kiendelea mstari wa 13.
Basi tungeachie hapo, tunaenda hatua ya nne ya kujua nini Mungu anataka.
Hatua ya nne, sikiliza watu wanasema nini. Kwa sababu wewe hujazaliwa ukawa, wewe umezaliwa umekuta watu wanaishi. Kijana umezaliwa umekuta wazazi, umekuta mambo yanaenda. Sikiliza watu katika mambo unayotaka kufanya. Watu ni moja ya, nimeandika kitabu katika vitabu 33 nilivyoviandika, mojawapo ni njia 20 za Mungu kusema na mwanadamu au kujibu maombi. Mojawapo ni kupitia mtu. Unapaswa usikilize watu wanasema nini kulingana na hicho kitu unachoamua kufanya. Kama ni kwenda kuoa pale kwenye ukoo, maana Mungu yuko katika watu. Asilimia kubwa Mungu anazungumza kupitia watu. Ziko njia 20. Kwa sababu sio somo langu kwa leo. Sikiliza watu wanasema nini. Sikiliza wazazi wanasema nini, maana wamekutangulia kuzaliwa. Vijana siku hizi hamsikii, hamuonyeki. Lakini Biblia inasemaje? Amdharauye baba yake na mama yake, huyo mtu yani hakosi laana, yani laana tayari ni automatically iko pale. Hawakuonei wivu, hao washaoa tayari. Sikiliza watu wanasema nini. Kama ni biashara, ulizia, tafiti kabla hujafanya chochote. Sikiliza watu wanasema nini. Wengi wamechukua miradi, wanaenda kufanya biashara bila kuuliza. Wewe hutafanya jambo jipya duniani. Hata Biblia inasema kwamba hakuna dhambi mpya, makosa yote yako. Sasa watu wasikilize. Hii biashara jamani, inaendaje? Nalipaje? Nifanye nini? Usione oh, wananikonea wivu. Hapana. Biashara zote lazima watu wameshazifanya. Fanya utafiti, sikiliza watu wanasema nini kulingana na hiyo mipango na hiyo kazi unayotaka kuifanya na huyo mchumba unataka kuolewa naye au kuoa. Sikiliza watu.
Mchungaji, nina swali tena hapo kwenye hiyo hatua ya 4 ya kusikiliza watu wanasema nini. Mfano, swali langu liko katika huu mfano. Labda ni binti au ni kijana, yani ni wanafamilia wako katika ndoa, ni wanandoa, lakini wako katika ndoa labda miaka 3 au zaidi. Wao kila wanapopata bahati ya kupata, mwanamke anapopata bahati ya kupata ujauzito, ujauzito ule unaenda labda mpaka miezi 7, miezi 6, miezi 8, unatoka, unaharibika. Anakaa tena, wanahangaika tena, wanatafuta ujauzito, unatoka. Hivyo hivyo wanakaa, wakati mwingine hata miaka 2 inapita hata ujauzito haujaingia. Baadaye tena ukiingia ule ujauzito unatoka. Akijitahidi sana mama akakaa na ule ujauzito akaja akajifungua, mtoto hadumu, anafariki akiwa bado kichanga kabisa. Sasa unaposema sikiliza watu wanasema nini, huko mitaani au kule ukweni kwa ndugu zake mwanamke mwenyewe wanasema tatizo ni familia ya yule mwanaume, kule kwao labda washirikina, au kule kwao ndivyo hivyo, kule kuna tatizo. Lakini yule mwanamke anaangalia, anasema mimi na mume wangu tunamwamini Mungu, tunajua siku moja Mungu atasikia kilio chetu. Sasa huyu inafikia wakati hata familia inamtenga, hata marafiki wanamtenga. Bwana, tunakwambia wao unakumbuka uliwahi kuzaa mtoto nje, mbona hukupata madhara haya kabla hujaolewa na huyu mtu? Lakini tangu umeishi na huyu mtu, mbona ujauzito unakuwa kila siku ni tatizo, kila siku unatoka, kila siku ni hivi. Kwa hiyo mwanaume naye anaambiwa yule mwanamke ni tatizo, mwanamke naye anaambiwa yule mwanaume ni tatizo. Kusikiliza watu hapo. Sasa hapo kuna utata, mchungaji, utusaidie.
Aha. Okay. Ninaposema ni katika mambo ya biashara, wanandoa ni jambo jingine ambalo sasa tunapaswa kwenda kwa mchungaji kufanya counseling. Na tunarudi pale pale kule juu kwamba tujue kwamba Mungu ndio yuko juu ya kila kitu. Hata ushauri, kuna ushauri mwingine ambao unakuta unasababishwa makosa mengine katika ndoa yanasababishwa tu na ujinga tu. Mengine unamshauri tunasema hapa hakuna hata haja maombi, kafanye ABCD mambo yataenda. Lakini kuna maeneo unafika unakuta kwamba hapa sasa panahitaji Mungu, maombi. Watu unaweza kuwasikiliza, ni kweli, kwa sababu kuna kitabu nimeandika aina 7 za laana. Kuna tunasema genetic curses, inaendelea hiyo sasa. Lakini ukiokoka Mungu anakukata kama vile ambavyo mtoto anakatwa kutoka kwenye kitovu cha baba yake au cha mama yake, samahani.
anapotoka tumboni. Kwa hiyo pia kusikiliza watu, kama mtu angesikiliza kabla hajaoa yasingempata. Maana kuna watu wengine wanasema kwamba hao wanapoteaga, hao hawakaagi, hao hawazaagi, hao nyumba zao zinavunjikaga.
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Mungu amewatumia wale kukwambia wewe mapema. Na kama ni clan, kama ni ukoo ambao hautamuita Mungu, hautaita mchungaji afanye maombi ya kina, avunje pale, ni kwamba hii itaendelea.
Aha, kwa hiyo kumbe kilichopo hapa ni kumshirikisha mtumishi wa Mungu.
Kwanza tunaanza, mtumishi yuko kule kwenye hatua ya maombi na neno linasemaje.
Mm. Ya mwisho ya maombi. Sawa. Ndiyo.
Ndio maana hata uchumba tunaendaga kwanza kanisani.
Mm.
Kwenye mambo ya biashara, kwa sababu mchungaji anaweza kwamba huenda akajafunuliwa kwenye mambo ya biashara,
Mm.
unaweza ukatafuta sasa, mchungaji anaweza kukupa ushauri kama hana knowledge ya jinsi ya kufanya biashara, anaweza kuambia nenda kwa watafiti hawa na wao wakufanyie kabla.
Mm.
Huyo naye ni mtu, lakini yuko katika neno la Mungu. Biblia inasemaje kuhusu biashara? Huenda biashara ni haramu, Mungu amekataa.
Mm.
Mambo ya vileo, huenda vitu vya nini, huenda hii biashara ya nani ya kuuza mwili, Mungu anakataa. Ya viko vingi Mungu anaweza, yani neno linasemaje?
Mm.
Sasa kwenye hili swala la kwamba huenda mimba zinatoka, ni swala la moja kwa moja, kwa sababu tayari wameshaoana, hakuna kuachana, ni kumuona mchungaji.
Mm.
Mimi nimeshaombea wengi sana na mstari upo, Biblia inasemaje kuhusu mimba kuharibika? Hebu soma katika kitabu kile cha Kutoka 23 mstari wa 26.
Mm.
Biblia ina majibu yote ya matatizo ya mwanadamu. Kutoka 23 mstari ule wa 26.
Kutoka 23 mstari
Mstari wa 26.
wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Unasikia? Kwa hiyo akija kwako ana tatizo hili, unaambia mimi naombiaga wakina mama tasa, wakina baba, na pia anaweza kuwa sio mama tatizo. Ndio maana katika 10 tips how to know your partner nawaambiaga wa vijana wakapime wakati fulani damu, wajanga wanajua zaidi. Wakati damu zikiwa enda sawa na nini, wakati inatendi damu inapokuwa sawa, sijui yani kama ziko, maana kuna A, B, C, O positive, B positive, negative, B, na sasa lazima wakapime pia.
Mm. Mm.
Hivyo ni viashiria kwamba wakapima, ni kipengele cha 9 nafikiri huko. Kapimeni, madaktari wawashauri katika jambo hilo. Ndio maana wachungaji, kabla hujaoza vijana, lazima ufanye utafiti wa kina. Alafu kuna ishu ya pepo kuharibu mimba. Sasa ndio hapo unamsomea huu mstari. Huu mstari Mungu amesema hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba.
Mm.
Mimi nawaombea wala aliyetasa.
Wala aliyetasa
Mungu amekataza kabisa utasa, amekataza kabisa mimba, na sio mimba tu ya wanadamu, hata kuna mimba ya mipango. Unapanga mipango, unapanga mipango, unapanga mipango, afu yote ni mimba zinaharibika.
inaharibika.
Mungu amesema ukiniamini.
Mm.
Ukisoma hapo juu, hebu soma hapo juu Kutoka 23 mstari ule wa 20.
Mstari wa 20 Kutoka 23 inasomeka hivi: tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako
Malaika ni mchungaji wako, malaika ni mtu anayesimama kukuhubiria neno. Kama ninavyokuambia hili neno, tayari mimi ni malaika mbele yako, nakupa jinsi ya kufanya ili ufanikiwe na kutii mapenzi ya Mungu.
ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Huyo malaika ili akugadi kwenye mipango yako, akuelekeze mpaka kule unakotaka kufika.
Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina la Mungu limo ndani yake.
Huyo mchungaji safi kabisa. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu ni wakorofi, hawatii maagizo ya watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu sahihi, mnielewe mnaonisikia? Watumishi wa Mungu sahihi, sio matapeli. Siku hizi kuna watumishi, leta bahasha nikuombee upate mtoto. Sasa ni uganga wa kienyeji huo. Mungu amesema katika neno lake, waombeni watoto wangu wapate watoto, hakuna utasa, bure. Mathayo 10 Kumbukeni tulipojifunza habari za huko nyuma, Mathayo 10 mstari wa 8, nimewapa bure, toeni bure. Kwa hiyo usipomsikiliza mchungaji kwa maadili mazuri anayokupa, hebu soma hapo mstari unaofuata.
Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Kama kuna mchawi anakuloga, unaharibu mimba. Kama kuna mchawi amehusika, unaweza yani Mungu amesema kwamba ukimtii mtumishi anayehubiri, ukitii yote anayokuelekeza, Mungu atakuwa adui wa huyo adui yako, na Mungu atamtesa anayetesa hiyo familia. Kwa hayo ni maagizo ya Bwana. Hebu endelea kusoma.
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatalia mbali.
Ni mataifa sita yaliyokuwa Mungu anayatumia kuwatandika wana wa Israeli wakileta ni kiburi mbele za Mungu. Sasa hapo ni mipango, hapo ni malana, balaa, mambo yanayokusumbua saba. Mungu amesema hayo nitahakikisha kwamba nimeyashughulikia ukimtii huyo malaika. Kuna translation ya malaika mbili. Kuna malaika wanaotulinda ambao hauwezi ukasikia sauti yake. Translation ya pili ya Biblia, malaika unayesikia na naye kuinstruct ni mwanadamu. Kwa mfano, kanisa la Efeso, kwa malaika wa kanisa la Efeso, la Sardi, ya Pergamu, la Philadelphia, kitabu cha Ufunuo, andika. Malaika ni mchungaji anayesimama mbele yako, mchungaji wa kweli anayekupa neno ambalo alijagoshiwa, mchungaji mwenye nguvu na uwezo wa Mungu uko ndani yake, ambaye Mungu anamtumia kuweza kukutoa katika laana, balaa na mikosi na nuksi na visilani. Mungu anasema ukimsikiliza huyo unatoka.
Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Ndiyo. Inawezekana huyo mtu, kwa nini mimba zinatoka? Unapaswa umfuatilie. Je, hauna miungu? Siku hizi watu wanabeba maji, siku hizi watu wanabeba chumvi, siku hizi watu si wanabeba mafuruto, siku hizi wanabeba sijui maudongo. Hizo ni imani potofu. Nitakuja kuhubiri wakati nafundisha kitabu kingine ambacho nimeandika imani potofu na jinsi ya kutambua miujiza ya kimungu na miujiza ya kishetani. Watu waliojiingiza kwa siri, wanaotumia uchawi alafu wakilitaja jina la Mungu, ndio wale ambao Yesu atasema hivi siku ile watasema, Bwana, tuliombea kwa jina lako. Yesu atasema, ondokeni kwangu enyi waovu wakubwa, siwajui mlikotoka. Endelea.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Hata kama una ugonjwa wa kufisha, ukimtii mchungaji, ukitii mahubiri haya, ukitii maelekezo, unatoka. Mungu anasema kwamba atakuondolea ugonjwa katikati yako. Mungu katika eneo la kuponywa magonjwa katika Biblia, mistari ya kuponywa magonjwa iko 600. Mimi ni Mungu nikuponyaye magonjwa yako yote. Kwa hiyo Mungu hana ugonjwa unaomshinda. Ndio maana jina la Yesu Kristo ni jina linaloshinda majina yote. Maana yake mazuri, mabaya, magonjwa yote mabaya ya nafuu. Jina la Yesu liko juu ya majini yote, mapepo, mashetani, mizimu yote. Jina la Yesu lina uwezo na mamlaka.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Hutakufa kabla ya wakati wako. Mungu atahakikisha kwamba siku zako zimetimia, ila tu zitapunguzwa kama Mkristo yeyote hatii maagizo ya Mungu. Watu wanakufa haraka kwa sababu ya kuasi maagizo na maadili ya Mungu.
Katika mstari wa 27 neno la Mungu linasema, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya adui zako wote wakuo. Nitaomba nirudie.
Basi hapo Luka kasome ule mstari wa 30.
Mstari wa 30 unasomeka hivi: nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi.
Amen. Tukomee tu hapa kwa sababu hiyo sio somo langu. Hatua ya tano ya mwisho ya kujua mapenzi ya Mungu, Umeshaomba, umeshaangalia neno linasemaje, umelipa jambo muda, umewasikiliza watu. Sasa hatua ya tano, kujua Mungu amepanga ni muoe huyu, tumia fursa sasa. Umeshapata amani ya jambo hilo, umeshapata amani kufanya biashara hiyo, umeshapata amani kuhusu mipango hiyo. Sasa tumia opportunity, tumia fursa itakayotokea mbele yako. Tumia fursa. Ulikuwa unaomba upate mchumba, umeshaomba, Biblia umeshaona inavyosema, umeshavumilia. Sasa kama sasa fursa itatokea, basi ndio wakati wa kuweza kuchukua maamuzi sahihi, na hapo jambo lako linakuwa ni la kheri, linakuwa la baraka, linakuwa lina nguvu ya Mungu na Bwana analiatamia. Ndio nashangaa umepata biashara hujuti, umepata mke hujuti, umepata mume hujuti, maana Bwana alikupa kwa wakati wake.
Swali kulingana na haya ambayo umeyauliza, umeyafundisha hapa mchungaji. Swali langu ni kuhusiana na hiyo sehemu unayosema tumia fursa itakayotokea mbele yako. Umeshatuambia huku awali kusali ama kumuomba Mungu ni hatua ya kwanza, lakini pia lazima uangalie neno linasema nini katika mipango yako unayopanga. Lipe jambo muda. Sikiliza watu wanasema nini. Ukamwomba Mungu ukapata yule mchumba. Sasa kuna mtu mwingine amelia anataka mchumba. Baadaye kweli mchumba akajitokeza. Lakini kamuona yule mchumba ile anasema niliyemtaka sie huyu, mimi nitaka mwenye pesa nyingi.
Sasa ndio hapo watu wanaingia kwenye mambo fursa. Naposema vijana sasa hivi wana matatizo makubwa. Mimi na mama yako sasa hivi tuna miaka 30 ya ndoa.
Amen.
Tulioana tuna nyumba, tulioana tuna vitu vilivyo tulivyovipata. Kumbukeni vijana, huolewi na pesa, wala huolewi na gari, wala huolewi na gorofa. Unaolewa na mtu au unaoa mtu. Hii mambo ya kutazama vitu inaitwa ni upendo wa fileo, upendo wa vitu. Sasa vitu vikiisha automatically ni kwamba hata ndoa hamna. Sasa naposema tumia fursa, kama ulikuwa unamuomba Mungu mchumba na kweli ukampata na kweli ukavumilia, sasa fursa inayotokea sasa, unaposema use your, yani ile opportunity. Sasa unapotumia ile fursa ni kutumia, tunasema sasa harusi inafanyika, yani usione kwamba maana siku hizi vijana hawaolewi, anasema kwanza nipe muda nikaombe. In fact waombe, anafanya utafiti wa kuchunguza, ana gari, ana nyumba, ana gorofa, ana nini.
Haendi kuomba.
Wewe hata kama yuko yuko utakuja kumtengeneza. Kwa hiyo fursa hiyo, kama ni barua zinakuja, binti na kupenda, binti na kupenda, binti na kupenda, ndio fursa ya kutumia. Mimi ni mchungaji, nimeshajifunza. Nilipokataa kuwa mchungaji, Mungu akasema nataka uwe ni mtumishi wangu, nikakataa. Alipotishia kuniua mara mbili Mungu, ndio nikakubali kwenda. Na wakati huo kabla sijakuwa mchungaji, alituma masponsa wawili nikasome nchi yoyote, nikakataa, nikawapa wenzangu wakaenda. Aliponikurupusha naenda kwenye wito, nilienda kwa hela ya mkopo. Kwa hiyo nikaja kujifunza, usipofanya vitu kwa wakati wa Bwana utakuja kuvifanya kwa wakati wako. Usipoolewa kwa wakati wa Bwana, ndo wala anasema mchungaji, sasa naomba tu mimi sasa yeyote yule, yeyote kwenye barua tunasema yani yeyote, barua ifunguliwe na yeyote atakaye kutwa kwenye ofisi yeyote, nataka huyo huyo, au anafunga macho anasema atakayetokea sasa. Lakini ulipoteza opportunity. Wakati huo umeshaomba, mambo ya nani, barua zimekuja nyingi, kwa sababu ulikuwa huna choice ndani, ulikuwa huna uamuzi ndani. Wakapita wachumba wote na neema ile ikapita. Mungu alikuwa ameandaa watu wa kubeba harusi yako. Mungu alikuwa ameandaa watu wa kukulipia kila kitu. Sasa utashangaa hata wa kukushangilia, utakuja funga harusi katikati ya wiki. Na wafungiaga watu wa jinsi hiyo. Alikataa kuolewa kwa wakati wa Bwana, alikataa kuoa kwa wakati wa Bwana. Sasa ndio maana nasema kwamba tumia fursa. Umeshaomba, neno la Mungu limekuelekeza vizuri, umeshavumilia, umesikiliza watu, tumia fursa.
Sasa mchungaji, hapo hapo kwenye kutumia hiyo fursa, wakati huyu anaomba apate mke au apate mume, Alikuwa anaomba kwa sababu tayari ameteseka katika ile maisha akiwa hana mume au hana mke. Ameishi maisha ya shida sana. Sasa.